Hawezi kukashifu viongozi. Alielewa kidini hawezi kukashifu viongozi au hawezi kutukana viongozi. Na mimi nitataka hii sentensi hii niweke vizuri sana. Kwanza ina mambo mawili. Ina jambo la kwanza kulelewa kidini. Jambo la pili kukashifu au kutukana viongozi. Nianze na la kwanza. Hii la kwanza, kulelewa kidini. Kuna kulelewa kidini pako unakuwa kiongozi wa dini. Kuna kulelewa kidini pako ukawa mtu wa dini. Ukawa mtu ambaye unafuata maadili mema. Unaacha maovu, unaacha wizi, unaacha ufisadi, unaacha ukiuka mambo ya dini. Yaani unafahamu umelelewa kwa misingi ambayo kwako usitoe matusi mdomoni, kwako usiibe, kwako usinyang'anye cha mtu, usiue. Tungepata taifa hili la watu waliolewa kidini, ufisadi usingekuwepo, maonevu yasingekuwepo. Kwa tuna viongozi pia ambao hawa hawajalelewa katika maadili ya kidini. Hawa ndio viongozi wote wa taifa letu. Ndio maana wafanya mambo mengine ya hovyo ambayo viongozi waliolelewa katika dini, ukawa level ya paka ya askofu au mchungaji, wana haki ya kuwakemea au wana haki ya kuwakosoa, lakini hawana haki ya kuwatukana. Kwa hiyo niseme kama kuna viongozi wa dini wanatukana au wanakashifu, hili mimi nalikemea wazi, halikubaliki kwenye maadili ya kidini. Biblia inasema matukano au matusi yasitoke vinywani mwenu. Unaweza kujenga hoja lakini sio kutukana. Na nikimwona kiongozi yote anatukana, ama ni wa dini ama tu ni wa siasa anatukana, moja kwa moja anafanya kosa kwa mujibu wa mambo ya dini. Tunaweza kushindana kwa hoja, lakini tusitende dhambi, lakini tusitukane. Kwa kama ni viongozi kwa kweli ambao wanaweza kufuata misingi ya kidini, hairuhusi kutukana. Kwa hiyo na mimi nataka nitumie nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Rais kusema wale viongozi wanaotukana viongozi wengine wasifanye hivyo. Na si tu viongozi, huruhusi kutukana kuanzia raia mpaka viongozi. Huruhusi kutukana jirani yako, huruhusi kutukana watu wengine, matusi yatoke vinywani mwenu. Kwa hiyo nataka niseme wazi hili jambo nalikemea. Siliungi mkono kutukana, kumtukana mpinzani, kumtukana Chadema, kumtukana CCM, kumtukana sina chama, Mkristo kumtukana Muislamu, Muislamu kumtukana Mkristo. Hili jambo siliungi mkono na haliwezi kuwa la kidini hata kidogo. Kwa hiyo kama wapo wa namna hiyo wanaweza kufanya hivyo, mimi kusema kweli nataka niwakemee, niwaambie kufanya hivyo ni nje ya misingi ya kidini. Lakini je, upande wa pili, je, hawa wanaoitwa ambao alikuwa anamaanisha waliolelewa, viongozi waliolelewa katika maadili ya kidini hawezi kutukana viongozi, tafasiri yake ni kutukana kweli? Tafasiri yake ni kutukana kweli? Kile unachoita kutukana ndio tunachoita sisi kukemea au kosoa. Maana kuna watu wengine ukikosoa anasema umetukana, au ukikemea maovu wanasema umetukana viongozi. Swala kama hilo linapokuwa linahusishwa kukemea au kukosoa, linaitwa kutukana. Kifupi ni kuwafunga midomo viongozi wa dini, ni kuwatisha. Kwa sababu kutukana actually hata jamii haitakuelewa, lakini pia nafikiri kosa kisheria. Sasa kama viongozi wanaokosoa, wanaokemea maovu wanaweza kuweka kwenye grupu la kutukana, hao viongozi hawako salama. Hasa anaposema mtu mkubwa kama rais, ni kama anaamrisha kwamba watu hawa washughulikiwe.
Wanatukana. Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja cha msingi sana. Hili ni taifa letu, si sote, na kila mtu ana haki yake kuishi kwenye taifa hili, ama kiongozi ama sio kiongozi. Taifa hili tulilinde kwa wivu mkubwa na tuishi maisha ya kistaarabu. Viongozi anapokosea akubali kukemewa, wakubali kuambiwa, hata kama ni kwa maneno magumu yasiyohusisha na matusi, lakini tuyapokee. Na kuheshimu viongozi wa dini walivyotuonyeshea vidole na kutuambia hili hapana, hili sio sawa. Kwa mfano, chukua tu ushauri mzuri. Wakati wa uuzaji wa bandari kwenye mkataba wa DP World, Wakatoliki walitoa waraka. Ule waraka usiitwe kutukana ukashifu, ulikuwa ni ushauri na ukosoa na pengine utoa mapendekezo yao, ingawa kufanyiwa kazi. Wako viongozi wengi walisema haya mambo, na mimi mwenyewe nilisema pia juu ya habari ya issue ya hii bandari, na baadhi ya wenzangu wakasingiziwa kesi ya uhaini, akina Mwabukusi, akina Mdude na Gloria Silaha. Tulikuwa nao kwenye conference moja, press conference moja. Sasa mambo haya yanapokuwa naachwa kwamba kila mkosoaji anasema na kashifu au anatukana, ni kuleta uadui kwenye jamii yetu. Tukiaruhusu mambo haya hatuwezi kuwa salama huko baadaye. Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi kwa nature ya binadamu ni kama ametutengeneza kwa namna kwamba si wote tunaweza kukubaliana. Unachokiamini wewe na mwingine anaweza kukiamini, na anaweza kuwa na point na hoja ya kusema kwa nini aamini. Tukiishi katika maisha ya kuvumiliana hivyo kwamba si kila watu wanaweza kuunga mkono, wala ambao hakuungi mkono au wana hoja za kinyume au wana hoja za kupinga, wasionekane ni adui wa taifa letu, wasionekane kama watu ambao hawafai tena kuwa sehemu ya jamii na hawafai tena kusema. Sasa tunapoona mambo kama haya ya kuambiwa na kashifu viongozi, ni dalili wazi kwamba sasa tunafika wakati yakifanywa mambo kwenye nchi yetu, hasa kwa viongozi wakubwa, hautaki kusema tena. Na tukisema nasema tutakashifu viongozi wa dini. Kwa mfano, Biblia haikubali dhambi ya ufilaji. Mnafahamu wazi kuna tuhuma juu ya mkuu wa mkoa wa Simiyu na Wanda juu ya kufanya mambo haya ya ufilaji kwa binti wa miaka 21, mwanafunzi wa chuo cha Sauti. Swala hili kwa viongozi wa dini wa kweli walipaswa kukemea jambo hili na kusema haiwezekani viongozi ambao tegemea wawe mfano kwetu, hawa viongozi wanafanya mambo kama haya. Kumwambia rais kwa jambo hili kwamba sio sawa kwa viongozi ambao ni wateule wako, takao likemewe, afikishwe kwa vyombo vya sheria kama wanavyofikishwa tu wengine. Sio kukashifu viongozi, ni kusema na kukemea maovu yanayoendelea kwa taifa letu. Kuna shutuma za mbunge wa Singida Magharibi, Manyoni Magharibi. No, Singida Magharibi, nafikiri jimbo la Singida Magharibi, Mheshimiwa Kingu kuhusika na mauaji ya kijana mmoja kwa mikono yake mwenyewe, na kijana kalazwa, akapigwa kalazwa mpaka kafa. Hasa mambo ya uaji yanaruhusiwa nchi yetu hii. Ni kiongozi akisema kwamba jambo hili sio sawa, je, tumemkashifu? Hatujakashifu. Kuna tuhuma za wizi mkubwa wa mali za umma ambazo CAG kwa ripoti yake amethibitisha mamilioni ya fedha yanaibiwa. Wizi unatakiwa ukemewe na viongozi wa dini, waseme kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, mambo ya wizi haruhusiwi. Kwa hiyo yanapokemewa mambo kama haya, nataka mimi niweke wazi, yasijumuishwe kama sehemu ya watukanaji, yajumuishwe ni sehemu ya kutoa alati na kuamsha watu na kuambia watu, jamani, haya mambo sio sawa na sio sawa kweli kweli.
Na mtu anapokuwa anasema mambo haya kwa nia njema, kwanza niseme asitukane, lakini cha pili aseme kwa wazi ili watu wajue ukweli kutoka kwa viongozi wa dini ambao tunawaamini. Lakini kunyamaza kwa kiongozi wa dini ni dhambi kwa Mungu. Biblia inasema pigeni kelele msinyamaze, waambieni watu wao makosa yao. Kunyamaza, likitokea jambo baya ukanyamaza na watu wakapata madhara, kama kiongozi wa dini tunaambiwa yakitokea madhara watu wakaumia, damu itadaiwa juu yako. Ulipaswa kusema, kupiga kelele, ukanyamaza na mtu yakatokea mabaya, tayari wewe unakuwa umebeba damu ya watu wale ambao wamepata madhara hayo. Tuna wimbi kubwa la utekaji wa watu, wanatekwa na kuteswa, wengine kuuawa, wengine kupigwa risasi. Tunapoona mambo kama kwa taifa yetu, umwagaji wa damu wa hali ya juu hivi, viongozi wa dini wa kweli hawezi kunyamaza kwa sababu wataitwa wanatukana ukashifu. Lazima watoke waseme jambo hili kwa taifa letu, kuiruhusu jambo kama taifa letu kama jambo kama hili linaweza kuleta madhara makubwa kwa vizazi vijavyo. Kwa mfano, kijana huyu Satifa ni kijana mwenye ushahidi wa kutosha alivyotekwa, alivyopelekwa polisi, alivyosafirishwa kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, Arusha mpaka Mpanda. Ni umbali mkubwa sana. Amepigwa risasi. Sasa ametibiwa, nafikiri nimesikia ametoka leo. Kwa taifa linaloamini viongozi wa dini, lilitakiwa viongozi tuwasikilize wanavyokemea mambo kama haya. Hawakemei kwa sababu wanachuki na viongozi wa kitaifa. Wanakemea kwa sababu hii ni dhambi kwa taifa. Ama imetendwa na kiongozi, ama imetendwa na raia, ni dhambi kama dhambi zingine. Huyu kama angekufa au kwa alivyofanyia hivyo, tukiamua kunyamaza, huyu ana shangazi yake, ana mtoto wake, ana baba yake, ana mjomba wake, ana mama yake, ana babu na bibi upande wa baba, babu na bibi upande wa mama, na ndugu zake wengine wengi, wadogo zake na kaka zake wengine. Kwa hiki kinachofanyika hiki, ndani yao tayari kumejaa kisasi. Wasipoona haki imetendeka, hawa wanaweza kuwa umwagaji wa damu wakubwa sana kwa baadaye. Ndugu zake Ben Saanane wanawaza nini? Kijana mmoja alitekwa kule Tanga. Katoka Tanga kasafirishwa mpaka Simiyu kwa mapori. Hatuoni jambo linafanywa kazi. Ni wakati wa viongozi wa dini hasa waliolelewa kwenye maadili ya kidini kutoka na kusema taifa hili haliendi mahali pazuri. Mambo maovu yasiwe yasitamalaki na viongozi wa dini wapo, wayaseme. Mimi nataka kusema sio swala tu la kusema ni kiongozi. Inaweza kuwa wasema labda ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Inaweza kusema labda ni waziri, waziri mkuu, makamu wa rais au rais mwenyewe. Tusiwaze kwamba hawa ni malaika fulani wametoka mbinguni kuja kutuongoza. Hawa ni binadamu walikuwa ovu, wameenda pale kwa sababu ya nafasi zao ambazo ni za kisiasa au za kiutendaji, lakini hawajaenda pale kama malaika kwamba hawezi kukosea. Tukiona kama malaika, tunawapa nafasi kufanya uovu mkubwa sana. Sisemi kwamba waende pale malaika, no, kwa sababu hiyo sio kanisa wala sio msikiti huo. Nataka kusema kwamba wanapoenda pale tuangalie kama watu wa kawaida ambao wanaweza kufanya uovu, wanaweza pia kufanya mazuri. Wanapofanya mazuri tuwapongeze, wanapofanya uovu wakemewe na wasiite kusema kwamba wamekashifiwa.
Na sasa kati ya mambo ambayo nataka hili niseme wazi, wako watu ambao wamesema haya, jamii kwa sababu ya maneno ya viongozi wa serikali kama haya, jamii imeanza kujenga mtazamo kwamba hawa ni maadui wa serikali, hawa ni wabaya wa serikali. Hapana, hawa sio wabaya wa serikali, wanasaidia kupiga kelele serikali iangalie wapi panavuja, kurekebisha haraka. Mtu anayepiga kelele ni wa maana sana kuliko mtu anayenyamaza. Anayenyamaza na kupigia makofi muda wote na kushangilia kuambia ukweli, huyo hakupendi, huyo ni mnafiki, iko siku anaweza kuangamiza zaidi. Na kiongozi mkubwa lazima awe na kifua kusikiliza wanasemaje wananchi wangu, ni jambo gani nasemwa sana, jambo gani ambalo hii ni unachunguza bila kuwa na ile mentality au kuwa na perspective ya attitude mbaya, kuwaza kwamba huyu ni mbaya wangu tu. No. Biblia inasema kwenye mzoga Samsoni alitoa asali. Maana yangu ni kwamba hata katikati ya mtu ambaye unamwamini mkosoaji, ukimsikiza kwa makini, kwa mtazamo wa kuelewa, kwa mtazamo wa kujenga, kusikiza pointi yake, unaweza ukapata jambo la kufanyia kazi na kurekebisha, na atakuwa amekusaidia sana kujua wapi panavuja nizibe. Nasema tena, si wote wanaokosoa na wale wote wanaopinga mambo maovu na wote wanaokemea mambo yasiyofaa kwa taifa kwamba hawa ni watu wasiofaa. Tuwaone watu wanaofaa na wana malezi mazuri, tena wameiva kweli kweli. Ndio maana hawezi kubali mambo ya hovyo, mambo ambayo hayaeleweki. Mimi nawasifu kwa mfano mapadri wengi. Ukimwona mtu kama padri ni mtu ambaye amepita shule za seminari, amefundishwa maadili ya dini kuanzia seminari, ameenda shule hizo kwa malezi yote ya kuambia ufanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Malezi yake yote akiwa mdogo mpaka amekuwa mtu mzima sasa, ameelewa kwa mambo ya maadili ya dini. Akishakuwa padri, je, ule uadilifu wake anaupeleka wapi? Sana baki nao. Lakini kwa sababu ya kutisha tishana huku, kwa sababu ya kuwaona kwamba hawa ni wachochezi, kuwaona kwamba ni wabaya hawa, wamenyamaza. Wanaponyamaza sio kwamba hawasemi, wanaweza siseme mbele ya kamera kama nilivyosema mimi hivi, lakini wanasema chini chini, wanasema makanisani, wanasema ibadani, wanasema kwa na marafiki zao. Wanachukizwa na taifa linavyokwenda, haoni mwanga kuambia kuna usalama. Sasa ogopa mtu anayekuwa ananyamaza kimya kimya, huyo ni mbaya kuliko mtu anayesema. Sasa wale ambao wamejitoa mhanga kusema, kupiga kelele, kuamua kunyosha mahali palipopinda, kupajaza palipo na bonde, kuvishusha vilima kama kina Yohana Mbatizaji, tusiwaone kwamba hawa ni adui wa serikali. Tuone kwamba hawa ni wale viongozi waadilifu wa dini wasiokubali mambo yaende hovyo wakanyamaza kimya, wanakubali kuchukua nafasi yao kuyasema ya kweli bila kutukana, bila ukashifu. Mimi nasema kuanzia leo, nitambueni kama kiongozi wa dini ambaye sitatukana, sitakashifu, ila pale panapopinda, palipopaluza, penye mlima na penye bonde. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia Tanzania, yanyosheni mapito yake. Hatuwezi kukubali taifa likachezewa hata tukanyamaza kimya. Hatuna nchi nyingine ya kuishi, hatuna nchi nyingine ya kufugia, hatuna nchi nyingine ya kulima, hatuna nchi nyingine ya kufanyia kazi zaidi ya kwetu hii. Tukinyamaza, waovu watamalaki kwa taifa letu, watafanya mambo ya hovyo. Yale mambo ya Kenya yaweza kuhamia kwetu hapa. Na ukinyamaza watu wasipoongea, kwa sababu watakuwa kama watu wanakashifu au wanatukana, Wanatengeneza visasi ndani ya mioyo yao. Kuna watu wakisema yale ya moyoni yakatoka, anakuwa salama sana. Mtu mwingine akiyakaa nayo moyoni hayuko salama mwenyewe na hauko salama na mzunguka. Kwa niseme wazi, jambo hili lisitafasiriwe na watu au jamii kwamba viongozi wa dini hawa ndio wanaweza kuwa wanakashifu au kutukana viongozi wa kiserikali. Hawa wahesabiwe ni kwamba hawa ni watu waadilifu, lakini pia wana uwezo kusema kwa niaba ya wengine. Yako mambo mengi ambayo tungeweza kusema kama viongozi wa dini kwa sababu ya kutaka kuishi na jamii yenye amani na kuishi na jamii kuharmonize mambo yaende. Tunanyamazaga mengine mbona? Kwa wenzangu Waislamu, ninyi mnafahamu ni mwiko kwa mwanaume kwenda msikitini upande wa wanawake, na ni mwiko kwa mwanamke kwenda upande wa wanaume wakiwa ndani ya swala msikitini. Mama Samia Suluhu Hassan amewahi kwenda msikitini na mlinzi mwanaume upande wa wanawake. Kama viongozi tunaumia. Tukisema hilo sasa tunakashifu viongozi wa dini. Anayekashifu ni yeye au tunakashifu sisi? Lakini kwa sababu tunataka tuishi kwa jamii ambayo ni ya kistaarabu na mengine tunafunika tu yaendelee. Na bwana yeye, hatujajua labda mambo ya usalama labda siku ilikuwa hajakaa sawa. Tunaomba bwana hadi mambo mengine ambayo sio sawa, lakini kwa sababu ya kuitoa jamii yetu iwe na amani na kutoleta ugombanishi na watu, naomba kunyamaza kimya. Ilitokea pia hili kule Monduli. Kuna wakati fulani Mama Samia alienda kwenye nafikiri kumbukumbu ya Sokoine kanisani, wakawa wanatoa sadaka, akapita mhudumu mmoja wa kanisa anapita kwa viongozi wote kama sehemu ya kanisa, kwa sababu ilikuwa ndani ya kanisa ni ibada na utaratibu wake. Yule kiongozi akapita pale kusanya sehemu ya sadaka, walinzi wake wakamnyang'anya kabla sadaka, ambao hawa hawajateua kwa mujibu wa kanisa utaratibu wake, wanaweza kutembeza kabla sadaka, wakamnyang'anya, wakapitisha wao, baadaye kumrudishia. Ama mimi hiyo sio sawa kwa viongozi. Waliumia sana viongozi, waliumia sana viongozi wa dini. Tunadharau kiasi gani kwamba rais hatuwezi kumsogea hata pia chombo cha sadaka tu, atoe sadaka akiwa kanisani, sio kwenye maeneo, akiwa kanisani, kwa utaratibu ambao kanisani mle ndani. Tukiruhusu mambo haya kuingilia mambo ya kanisani au msikitini, kuna siku mtaamua basi kwa sababu ni viongozi wa kiserikali basi waswalishe wao, viongozi wa waswalishe wao. Hii haiwezi kuwa sawa. Lakini haya yote haya ni kwa sababu viongozi wa dini wamenyamazishwa, hawawezi kusema. Ukisema tu unatukana, unachochea, sio sawa. Haya mambo yaangaliwe. Ukweli ni kwamba kama tukifuatilia kwa undani sana, hasa ndugu zangu Waislamu, mnafahamu nini? Sio rahisi kuwa na kiongozi mwanamke. Sio rahisi mwanaume kuongozwa na mwanamke, sio rahisi kwa upande wa Waislamu. Lakini tunaye Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mwanamke, anaongoza wanaume. Kwa sababu ni viongozi wa dini wastaarabu, tunanyamaza kimya, angalau tunajua haya ni mambo ya kiserikali, mengine acha yaende. Lakini ukweli ni kwamba ukifuatilia hata kwa kati ya mitume wetu, Mtume Muhammad ni mwanaume, Bwana Yesu Kristo ni mwanaume. Utamzaa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa Yesu. Mitume wa Yesu walikuwa 12, wote wanaume. Makabila 12 ya Israeli wote wanaume. Sio kwa Mungu aheshimu wanawake, anaheshimu, lakini kwa mambo ya uongozi Mungu alikuwa anawapa majukumu hayo makubwa wanaume. Na alikuwa anawapa majukumu hayo kwa sababu anaamini wanawake pia wana majukumu yao mengine ambayo hahusiani na mambo ya uongozi, hahusiani na mambo makubwa kama haya. Lakini kwa sababu ya kukubali angalau kushare vitu vingine ambavyo jamii iende, tunaamua kusema basi acha liende. Tuna marais wengine kweli wanawake hata nchi zingine, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa sana kwenye nchi za Kiislamu kabisa typical, Nchi za Kiislamu kama Irani, huwezi kukuta kiongozi mwanamke. Nenda Roman, mapapa wote tangu papa wa kwanza mpaka wa sasa hivi hatujawahi kuwa na papa mwanamke. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, lazima muone kwamba viongozi wa dini hawa kuna mengine wananyamazia, mengine kimya, wanashindwa kusimamia haya kwa sababu ya kuogopa mambo kama ya kusemwa kwamba mnakashifu, kwamba mnatukana viongozi. Tukifuata malezi kabisa ya viongozi, wakafuata malezi kabisa, kuna watu wengine hata madarakani hamtakuwepo madarakani, yakifuata yenyewe kwamba viongozi ndio kubaliane kwa maovu haya, kwa mambo haya hatuyakubali, mnaweza msibaki. Kwa niseme wazi kwamba kuna mambo yanaendelea taifa letu ambayo hayako sawa. Mambo ya utekaji wa watu, viongozi wa dini wenye maadili wasiotukana wanasema jambo hilo hapana. Kuuza rasilimali zetu kwa ajili ya taifa letu, viongozi wa dini wasiotukana, wasiokashifu wanasema hapana. Kuhusu kuhamisha Wamasai Ngorongoro, mimi nilienda mwenyewe kule kuona mwenyewe. Viongozi wa dini hawakashifu wala kutukana, hiyo wanasema jambo hilo hapana, aliko sawa.